Nadhani hapa busara zitumike sana kwa ajili ya hawa walimu ambao sasa wanapiga kelele, wanaipenda nchi yao, wanalipenda taifa lao, wanaipenda serikali yao, lakini leo hii wanapopewa taarifa za namna hiyo, wamekaa miaka yote hiyo wakiwa na matumaini juu ya serikali yao, juu ya taifa lao la Tanzania. Walienda shuleni wakiwa wanajua kwamba wanaenda shuleni wasome kwa ajili ya kulisaidia taifa, lakini licha ya kulisaidia taifa waweze kuzisaidia familia zao, ni sehemu yao ya maisha. Vinginevyo wangechukua maamuzi ya kwenda kulima na kufanya biashara na kufanya shughuli zingine tofauti na hizo, lakini sasa walichukua maamuzi kwenda kusomea ualimu, wakijua kwamba watakapotoka kule basi bila shaka moja kwa moja ni kuajiriwa. Sasa muda umepita mwingi namna hiyo, kulima sasa hawezi, biashara hawezi, kwa sababu muda mwingi ameutumia katika elimu, katika kusoma primary, sekondari, chuoni, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hata akienda kwenye biashara anakuwa ni mwanafunzi sana wa biashara, hawezi kushindana na mtu ambaye miaka yote yuko kwenye biashara. Akienda kwenye kilimo bado ni mtu wa kujifunza kilimo, hawezi kushindana na mtu ambaye miaka yote hiyo alikuwa kwenye kilimo. Sasa yeye alienda shule ili apate ajira. Leo hii anaambiwa kwamba hakuna kitu cha namna hiyo. Nadhani busara itumike sana, busara zitumike sana. Lakini pia ikumbuke kwamba hawa pia ndio wapiga kura, ndio wapiga kura, ndio wapiga kura. Sasa mambo yote yanahitaji kuzingatiwa hayo, busara zitumike ili kutafuta jinsi ya kuleta amani kwao, kuleta amani kwao. Ninaamini serikali yetu ni sikivu, serikali yetu ni sikivu sana. Vilio hivyo wanavisikia na wanaviona, wanawaona wanaopiga kelele, ushauri wanaopata. Naamini serikali yetu ni sikivu, bila shaka suluhu itapatikana, suluhu yenye kuleta amani kwao hawa Watanzania wenzetu. Niseme sasa kwa upande wa walimu, niwapongeze kwa umoja huo na ushirikiano huo. Ninaamini sauti zenu zimesikiwa, serikali wanasikia sauti yetu, serikali yetu ni sikivu. Bila shaka Mungu atawasaidia, Mungu awatie nguvu na Mungu awabariki sana. Amen.